Ni milio ya risasi iliyoashiria makabiliano makali baina ya polisi na kundi la majambazi waliofumaniwa katika barabara ya Outer Ring Kangundo mwendo wa saa 7 mchana. Duru zinaarifu kuwa genge la majambazi watano walikuwa wanapania kuvamia kampuni moja katika barabara ya Mombasa. Majambazi hao walimpiga risasi na kumuua afisa mmoja wa polisi aliyekuwa kando ya barabara, tukio ambalo lilisababisha ufyatulianaji wa risasi kati ya majambazi hao na polisi waliokuwa wakiwafuata unyo unyo. Makabiliano haya yalitokea karibu na kituo cha petroli cha Caltex Umoja, huku jambazi mmoja akipigwa risasi na kuuawa papo hapo, huku wengine wakifanikiwa kutoroka. Mmoja kati ya majambazi hao alitorokea mtaa wa Prudential Buruburu na kujificha katika nyumba moja. Polisi walimwandama hadi katika nyumba hiyo na ufyatulianaji wa risasi mwingine ukazuka. Polisi mmoja alipigwa risasi na kujeruhiwa mkono, huku mwingine akipigwa risasi kwa mguu. Polisi wa kawaida walikuwa na wakati mgumu kukabiliana na jambazi huyo, kwani hata baada ya masaa zaidi ya 4 wakishirikiana na mbwa wa polisi hawakufua dafu kumtoa katika nyumba hiyo. Na wakati huo wote, jamaa huyo alipiga mayowe kwamba alitaka wanaharakati wa haki za kibinadamu kuja kuzungumza naye, wakati mmoja kupiga hata vyombo vya habari kuelezea masaibu yake. Lakini muda wa saa 11 jioni, kikosi maalum cha kukabiliana na majambazi almaarufu Commandos kutoka kikosi cha GSU kiliwasili mahala hapa na iliwachukua chini ya dakika 5 kumwangamiza jambazi huyo. Bunduki na risasi kadhaa zilipatikana katika mkasa huo. Charles Ochieng, KTN leo Jumamosi.